Siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, there is nothing that I can without you, Lord. Siwezi neno lolote Bwana, hakuna chochote tunachoweza pasipo wewe. Oh, wote kwa pamoja, mimi siwezi.
Tumekuja kukuinua Bwana Yesu Mwokozi wa yote. Tumekuja kukuinua Bwana Yesu Mwokozi wa yote. Tumekuja mbele zako kukuinua Yesu, kulisifu jina lako. Tumekuja kukuinua Yesu. Cheza Yesu namna hiyo. Mwokozi wa vyote, tumekuja kukuinua Yesu. Tukasarenda mbele za Bwana tukamwambia ashuke na nguvu zake, ashuke na uponyaji wake, ashuke na utawala wake. Hallelujah. Shuka Bwana kwa uweza na nguvu. Shuka.
Mwambie Mungu kitu kimoja tu jioni ya leo.
Jioni ya leo
Kama kuna mtu yeyote ambaye alikusudia kuponywa, kama kuna mtu yeyote ambaye alikusudia kwa kitu chochote, just pray, neema yake ikae pamoja nawe.
tunahitaji tukakuone Yesu, tunahitaji tukakuone Bwana, tunahitaji tukaone uponyaji wako, tunahitaji tukaone nguvu zako, tunahitaji tukaone ukitenda kwetu, tunahitaji Bwana katika jina
Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Just pray. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya jioni ya leo.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante kwa kuwa Bwana umedhamiria mimi niwepo.
Yesu ukashuke mahali hapa, ukashuke kwenye afya zetu, shuka kwenye afya zetu za mwili Bwana, shuka kwenye mioyo yetu, shuka kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kama kuna kitu chochote ambacho unatamani kutufundisha, Mungu katufundishe, ukatufundishe. Mandaraba karaba rimandaraba bakasata. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe.
Mungu tunakuhitaji mahali hapa, tukaone uzuri wako Bwana, tukaone nguvu zako, tukaone ukitushindia, maana wewe ni mkuu sana Bwana, maana wewe ni mkuu sana Mungu, nguvu zako ni kuu sana mahali hapa, katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Utukufu wako unashuka Bwana. Ubarikiwe Bwana. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Mungu, nakushukuru kwa kibali ambacho umetupa jioni ya leo, watoto wako tena siku yetu ya tatu tumeendelea kukuona kwa utukufu wako. Nami Bwana nina ombi moja tu siku ya leo, ombi moja tu siku ya leo, ombi moja tu siku ya leo, kama vile siku ya Pentekoste, ushuke na fire, ushuke na fire, ushuke na fire, hurumia watoto wako, ukafungue afya zao za akili wapate kufahamu na maandiko. Yeyote ambaye amekuja katika hema yako, e Bwana, usimwache kama alivyo, mhudumie kwa kadri upendavyo. Kwa wale Bwana ambao wanahitaji revelation za kusogea mahali, wape ufunuo kutoka kwako, wape chakula kutoka kwako. Wale Bwana wanaohitaji maarifa na akili na hekima, mandorobo sete riba kandaraba, e Bwana wasaidie, e Bwana wasaidie. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, nakualika Bwana, nakualika katika ibada hii, hudumia mtoto mmoja mmoja, haijalishi yupoje, haijalishi yuko katika hali gani, mpe Bwana chakula chako, maana wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Mungu wa milele, Baba mwenye nguvu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakutukuza. Tuonapo shwari bado tunaona amani, tuonapo ugumu bado Bwana tunaona ushindi, maana wewe Bwana ndiye kiongozi wetu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu. E Mungu, tunakushukuru hata kwa kibali cha kutupa mahali hapa kuhudumu pamoja nawe. Maana Bwana, wakati fulani mikono yetu ni michafu na midomo yetu ni michafu, lakini Bwana, kwa kaa lako la moto kama vile Isaya umetutakasa. Tunakuadhimisha. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Nionapo amani kama shwari, amani kwa mambo yote, kwa mambo yote.
Yetu ya tatu ya semina, na tunaongozwa na kichwa kinachosema kuzidishwa, kuongezeka, na tunapata lugha nzuri ya Kiingereza inaitwa multiplication, na tunaongozwa sana na mstari mkuu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu ametupa kitabu cha Mwanzo sura ya 28, Biblia inasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini, ndege na vitu kama hivyo. Mungu ametupa neema kubwa sana katika kuzidi, lakini tukaangalia kwa kina kabisa. Najaribu framework kidogo kwa wenzetu ambao hawakufanikiwa kufika siku za kwanza. Tukasema kwenye Biblia ya Kiingereza, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful, one, multiply, replenish the earth and subdue it, and the dominion over the fish. Tukasema tatizo kubwa sana la kizazi chetu cha sasa, kanisa la leo, tumeconcentrate sana kwenye jambo la kuomba kimatatizo, lakini bado hatujapata nafasi nzuri ya dominion. Kwa lugha nyingine, we are too much into anointing. Tunaitamani sana anointing, and well and good, anointing is very important, lakini what about dominion? Nini kutaka kumiliki? Kwa hiyo tukawa tunatamani sana Mungu akapata kututransform, Mungu akapata kutubadilisha mindset zetu ya kwamba tuanze kutawala. Na katika hilo tukaanza na kipengele kirefu kidogo ambacho tulikimaliza jana na leo nakimalizia kwa ufupi, kinachoitwa afya ya akili kwenye kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawapa a big quote ya kwamba anointing, upako unakuvutia baraka za Bwana, lakini maarifa, ufahamu na hekima zitokanazo na kumcha Bwana zinatunza kile kitu Mungu alichokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi sana, anaweza akaja kanisani akaomba sana kuhusiana na biashara na Mungu akampa biashara, lakini baada ya muda biashara ikayumba, akaishia kwanza kulalamika ya kwamba mbona biashara imeisha. Kumbe aliconcentrate na upako wa kwanza wa kuombea zaidi kuvutia biashara yake, lakini akasahau upako mwingine wa maarifa wa namna ya kutunza biashara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au umeomba kazi, umeomba kilimo, Mungu amekupa hicho kitu, lakini hakijafanikiwa. Na tukaendelea kujifunza ya kwamba Mungu hajatudesign tuishi kwa muujiza, kwa sababu sisi ni muujiza tayari, bali Mungu ametudesign tuishi tukitembea nuruni na kuamini ya kwamba katika yeye sisi tunaishi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna mtoto wa Mungu kila siku utegemee utaokota hela, hamna kitu kama hicho. Mwambie Mungu, wewe ndio unayepaswa kutoa hizo hela, wewe ndio unayepaswa kuzitafuta hizo hela, kwa sababu Bwana amekupa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupeleke kidogo mbele ili nimalizie afya ya akili. Ili afya yako ya akili iimarike, na jana tuliangalia pale juzi, afya ya akili ikiimarika, utakuwa na roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya maarifa na roho ya kumcha nani? Mungu. Sasa ili roho yako ya hekima iimarike vizuri, ili roho yako ya hekima iimarike vizuri, mwambie jirani yako kitu cha msingi sana, ili uweze kumultiply, kuna principle kubwa sana lazima uishi. Mwambie jirani yako upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa una upendo, Mungu anachokifanya kwenye maisha yako huwa anaimarisha kuzidishwa. Utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hivi, nataka uone vizuri sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 36 mpaka 38. Nataka tutoke hapo vizuri kabisa, alafu nikuonyeshe kitu cha kipekee Mungu alichomwambia. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho zako zote. Angalia hizo stage. Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nilikuwa najaribu kutafakari, nikasema huu mstari na hapa akamalizia, hii ndio amri Nawaza tena. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nikawa narudia tena, moyo, roho, akili. Moyo, roho, akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikadefect kitu kimoja kikubwa sana. Ni lazima katika kitu ambacho Mungu amekupa, nisikize kwa makini sana. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba akazaliane, akazalishe na kutawala. Tunakwenda pamoja eh? Alipokuwa amemuumba, kwa lugha nyingine, Mungu aliachilia madaraka yake kutoka kwake akampa mwanadamu. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo kwa sababu amempa mwanadamu, anapomaanisha ampende kwa moyo, kwa roho na kwa akili. Nataka nikupe tafsiri mpya nzuri itakayokusaidia kwenye maisha yako. Kumpenda Mungu kwa moyo maana yake ni kuyatenda matendo yake kwa kadri Bwana anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu kwa roho maana yake ni kumtengenezea Mungu ibada, kuwa na ibada na Mungu. Do you have a fellowship? Do you have a service with God? Una muda na Mungu. Alafu anapomaliza kumpenda Mungu kwa akili, nikapata tafsiri kubwa sana, maana yake ni kuzaliana na kuzalisha rasilimali ambazo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotembea kuanzia leo, unapolima, unapofanya biashara kwa uhakika na kwa nguvu zako kamili, utambue kitu kimoja, unatimiza upendo wa Mungu. Ndiyo maana mbele Biblia inasema Mungu hampendi mtu mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimewapa vitu vigumu kidogo, nataka unielewe tena. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Maana yake moyo wako uwe tayari kuyatenda matendo ya Mungu. Roho yako maana yake lazima ujiconnect kiroho na Mungu. Akili yako maana yake iwe tayari kumultiply resources ambazo Mungu amekupa. Uwe tayari kuzalisha vile vitu ambavyo amekupa. Sasa utajigundua watu wengi sana kwenye maisha yetu, kwenye huu mzunguko wa pembe tatu, huwa tunakomaa pembe moja tunasahau nyingine. Ndio maana ni rahisi kukuta mtumishi wa Mungu mzuri kabisa anakemea na pepo anatoka, ananena kwa lugha vizuri, lakini kwenye eneo la uchumi bado liko duni. Ni kwa sababu bado akili haipo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. And that's why niliwaambia toka jana, Mungu anatupa revelation kubwa sana. Tunatakiwa tuvuke kwenye kaeneo haka. Yes, you love God. Kama wewe ni mama, ukitoka hapa watoto watahitaji kula nyumbani. Kama wewe ni baba, watoto watahitaji kula nyumbani. Where akili yako imeenda? Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo leo nimekuja kukuletea concept. Upendo kwa Mungu ni pamoja na kumtafuta Mungu kwa akili kwenye rasilimali zako ambazo Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono yako. Haisemi Mungu atakubariki tu. Mungu atabariki kazi za mikono yako. Maana yake Mungu anataka tumpende katika kujizidisha kwa moyo, kwa roho na kwa akili. Tunakwenda pamoja? Roho Mtakatifu tusaidie Bwana katika kupambanua haya mambo magumu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atatupa nafsi ya kutuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hili upendo mbele za Mungu, upendo mbele za Mungu huwa una kawaida ya kuconnect katika akili yako. Kwa sababu gani? Mungu amempa binadamu akili ili akatawale mbingu na dunia na ardhi. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatusaidia, mtanielewa. Sasa katika haya mambo niliyowaambia, nataka nikurudi kwenye akili leo, niingie kwenye kipengele kingine. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Upendo wako wa Mungu uendane na kumpenda kwa moyo, kwa kuyatenda matendo yake, kwa roho, Kwa kuwa na fellowship na Bwana, kwa akili, kwa kuzalisha rasilimali ambazo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilifundishwa kitu cha ajabu sana, nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu amefariki, alikuwa anaitwa Dr. Monroe. Sasa nilikuwa namsikiliza anasema ni dhambi kubwa sana kuchezea fursa alizokupa Mungu. Na siku watu walikuwa wanafanya toba kwa sababu wanachezea fursa. Nikasema huyu jamaa vipi, sisi tulikuwa tufanye toba kwenye dhambi tu. Ndo akasema dhambi mbaya nyingine ni hii ya kutokutumia sahihi rasilimali ambazo amekupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii dhambi ndio Afrika kila siku tunatubia. Tuna maziwa, tuna milima, tuna mabonde, lakini kila siku huwa tunachukua mikopo, misaada kutoka kwa nchi zingine. Sisi wenyewe hatuzalishi. Wewe mwenyewe umekaa hapo. Kuna siku moja nilikuwa nimepita nikamkuta mama fulani pale anaombaomba pale mjini. Nikamwambia wewe mama, akafika akaniambia mwanangu sijala. Nikamwambia sawa, nitakununulia leo chakula, lakini nataka uniambie hivi una tatizo gani? Akaniambia basi ndio tupo na watoto 12 na wote amewatrain kuomba. Sasa kinachotokea ni kwamba yule mtu anatengeneza laana kwenye maisha yake kwa sababu Mungu amempa akili ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, mimi nitakiwa angalau aniombe aniambie naomba mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Haya. Mambo ya kuombea kwenye akili. Nataka niachane na akili. Mambo ya kuombea kuhusu akili yako tulijifunza sana, lakini nataka niyakumbushe machache. Jambo la kwanza kabisa la msingi mno, muombe Mungu sana, muombe Mungu sana, uombee akili za wakubwa zako, akili za wakubwa zako. Kwa hiyo mtu kama uko kazini, uko kwenye biashara, manake mtu atasema mbona mimi sina mkubwa? Hakuna mtu ambaye hana mkubwa. Unaweza kuwa mfanyabiashara lakini TRA wakawa ndio wakubwa zako. Lazima utembee na nguvu kubwa sana ya kuombea akili za wakubwa zako. Anasema kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 16, mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Aha, kumbe ukiona unaonewa usihangaike sana, anza kwanza kuombea akili ya huyo mtu anayekuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kumuonea mwingine. Mtu ambaye akili yake haipo sawa sawa ndiye atakayeonea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kuzidi sana, ili uweze kuzidi sana, ni lazima uwe na nidhamu ya kuombea akili za wale wenye mamlaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila eneo, kazini, nyumbani, sehemu yoyote, uwe na utaratibu wa kuombea wakubwa zako. Na ndio maana hata sisi kama hujajua technically kwenye liturujia yetu hapa katikati utakuta kuna sehemu tunaomba, tunamwombea rais wa nchi, tunamwombea askofu wetu. Ndio vitu wale watu wasipokuwa na akili wale wanategemea kweli. Tunamwombea sijui mkuu wa mkoa, kuna sehemu kwenye liturujia pale, si ndio mchungaji? Tunaombea wale watu. It is very technical kwa sababu mkuu aliyepungukiwa na akili, mind you, hautakaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Mimi natamani mwisho wa siku kila mtu aliyeko mahali hapa aweze kuelewa namna ambavyo Mungu anatuinua kwenye eneo hili. Kwa hiyo afya ya akili is very important kuhakikisha kwamba Mungu anakusaidia kwenye kitu hiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niende kwenye eneo lingine baada ya afya ya akili. Tumeizungumzia kwa urefu, tutaendelea sana kuizungumzia, na Mungu ni mwaminifu sana, ametupa neema, tumeiona kwa upana mno mno mno. Nafikiri kuna kitu cha kipekee sana ambacho Bwana anaendelea kutufundisha kwenye eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwenye eneo la pili ambalo ni muhimu sana. Multiplication, kuzidi. Tulisema ili uweze kuzidi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ili uweze kusogea katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, lazima uwe na afya ya akili nzuri. Na tukasema afya ya akili nzuri hatuzungumzii wale vichaa au mtu yoyote. Hapa tunazungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo Mungu anakutaka ufanye wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwenda kwenye nafasi ya pili.
Maana tunatamani sana kuzidi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Zaburi ya 119 mstari wa 130. Ndio pointi yangu ya pili kubwa sana, na ninaamini wengi wetu Mungu atatupa neema. Zaburi 119 mstari wa 30. Mstari wa 130, samahani. Mstari wa 130. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, nataka twende taratibu. Maelezo ya mafundisho yako huleta mwanga, huwapa watu akili wasiojua kitu. Maelezo ya mafundisho yako huwapa watu, huleta mwanga na huwapa watu akili wasiojua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwenda taratibu kabisa. Ili uweze kuzidi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ili uweze kuzidi kwenye kusudio ambalo Mungu amekupa, kitu cha msingi sana ambacho Mungu akusaidie kutoka nacho, mwambie jirani yako, usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu kinachosumbua sana kwenye kuzalisha, katika kitu kinachotukwamisha Wakristo wengi, ni huwa tuna kawaida ya kudharau mwanzo mdogo ambao Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo, kwa sababu mwanzo mdogo ndio ambao unakupa neema ya wewe kufikia kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Kitabu cha Zekaria, Zekaria 4 sura ya 10. Tunaona anaeleza vizuri sana. Zekaria 4 sura ya 10. Nini Biblia inasema? Zekaria sura ya 10 anasema, maana yeyote aliyeidharau siku ya mambo madogo watafurahi, naye ataiona timazi akiwa katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi taa saba ndizo macho ya Bwana yanaona huku na huko duniani kote. What does it mean? Maana yake Mungu huwa anatoa nafasi, wakati fulani huwa anakuanzisha kwenye stage ya chini ili ukue na kujifunza zaidi. Kitu kitakachotokea kwenye maisha yako, kama utadharau mwanzo mdogo, kuzidishwa kwako kutakuwa na blocks nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja wapendwa, tunakwenda pamoja. Kwa nini usidharau mwanzo mdogo? Kwa sababu Mungu huwa anakutengenezea nafasi nzuri ya kujifunza kama utaanza kwa stages. Sio rahisi sana kwenye kufanikiwa na kwenye kuzalisha ukaanza moja kwa moja katika hali ya ukubwa. Lazima upitie hatua kwa hatua. Lazima Mungu akutengenezee nidhamu katika maisha yako. Ndio maana it is very important kutokudharau mwanzo wako mdogo. Chochote ulichokikusudia kwenye maisha yako, ile vision kubwa uliyopewa kwenye maisha yako itatimia kama utamwomba Mungu katika mwanzo mdogo mdogo uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana huwa wanayumba kwa sababu wanakuwa hawana mwanzo mzuri, wanadharau mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo ndio unaotengeneza situation ya kuja kujenga mwanzo mkubwa. Biblia inasema bali achumaye kidogo kidogo atafanikiwa, bali mtu achumaye kwa haraka atapotea. Kwa hiyo jitahidi sana muombe Mungu, mwanzo wako mdogo usiudharau, ufanye kwa adabu, ufanye vizuri, Mungu akuwezeshe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunasogea. Kitu kingine, lazima utambue ya kwamba mawazo yako yoyote yamefungwa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Hilo wazo ili litimie, huwa ni lazima ufanye kazi, au kwa lugha nyingine lazima uimplement. Najua hujanielewa sawa sawa, ngoja nikufafanulie kirahisi. Ili ndoto yoyote itimie, ili ndoto yoyote itimie, lazima kuwe kuna utekelezaji. Nafikiri umenielewa nikikwambia kwa lugha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuumbia kuzidishwa. Mungu amekuumbia kusogea. Mungu amekuumbia kufanya mambo makubwa. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanikiwa kwenye jambo lolote kama usipochukua hatua. Lazima Mungu akupe kibali cha kuchukua hatua, kwa sababu usipochukua hatua hakuna namna ambayo utafanikiwa. Ili uweze kufanikiwa ni lazima kwanza uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawajanielewa hapa. Jana nilizungumza hii kidogo, naomba nirudie tena. Look there. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo. Hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, na ikawa hivyo. You can see that hiyo ni sura ya kwanza. Katika sura hii ya kwanza ukiangalia kwa makini kabisa unaonekana kabisa dunia yote inapendeza. Tuko pamoja eh? Kwa lugha nyingine kwenye hii Mwanzo 1:11-2, hapa ni wazo. Hapa ni nini? Wazo. Lakini nenda Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5. Sura mbili zimeshapita. Katika akili ya kawaida tulitegemea dunia iwe imeshapendeza, lakini anasema hivi, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado. Kule sura ya kwanza amesema ipo mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Lakini cha pili, na hapana mtu wa kuilima. Maana yake kwa lugha nyingine, lile wazo alilokuwa amelitoa katika sura ya kwanza, bado hapana mtu ambaye ameimplement, bado hakuna mtu ambaye amechukua hatua sasa katika kuzaliana. Katika simple language inayojaribu kukwambia, ili uweze kuongezeka katika nchi ya kupawa Bwana Mungu wako na uweze kudominate dunia kama alivyokusudia, ni lazima uwe mtu wa maamuzi magumu katika kufikia hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi sana waliofanikiwa ni watu ambao waliamua kuchukua hatua. Usiwe mtu wa kuwaza tu, usiwe mtu wa kusema ndio nina mbegu, ndio nina hiki. Ni kweli Mungu amekuwekea mambo makubwa ndani yako, ni kweli Mungu amekuwekea vitu vikubwa ndani yako. Kwa nini havitokei? Ni kwa sababu hujachukua hatua, ni kwa sababu hujaamua kuilima nchi, ni kwa sababu umekaa tu, nitajenga ghorofa na viwanja na hiki. Lini umeshaanza kufanya kazi, mtoto wa Mungu? Na mimi leo nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akapata kufungua akili zako, ukapata kufahamu na maandiko ya kwamba lazima uchukue hatua ili uweze kufanikiwa katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana amesema nitakubariki mjini, nitakubariki vijijini, na tunaomba hapa kila siku, nitabarikiwa, nitabarikiwa, nitabarikiwa. Huwezi kubarikiwa kama you can't implement God's vision in your life. Ni lazima uwe na nafasi ambayo unamwambia Mungu, naomba tena, tengeneza maombi ya mpango. Sio nikwambie, unamwambia Mungu, stage 1, Bwana nakushukuru, vision zangu nimezialign na vision zako, ninaomba unitie nguvu nzuri katika upako mkubwa kabisa wa kuanza sasa kuchukua hatua. Anza kutengeneza maombi maalum kwenye maisha yako ya kuchukua hatua kwenye opportunities ambazo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Usikae tu. Na watu wengi sana, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, akaniambia, Mwakapala, sisi tumefika kwenye maombi mengi sana. Kila siku tunaombewa, kila siku mtumishi wa Mungu anasema pokea, pokea gari, pokea nyumba, pokea mafanikio. Na kuna wengine wanatumoka. Huyo mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu watu wengi hivyo vitu havipokei. Tatizo ni nini? Tulikuwa tuna discuss. Tukagundua ya kwamba tatizo is not about prophecy inayotolewa hapa, wala tatizo ni hatua. Mungu ameshakwambia utabarikiwa, it is your duty kuchukua hatua. Ndio maana Isaka Alipokuwa amegundua ya kwamba kisima cha kwanza kimefukiwa, akachimbua cha pili, akachimbua cha tatu, akachimbua cha nne, akachimbua cha tano, akachimbua cha sita, wakaacha kufuatilia kwa sababu alikuwa na uhakika Mungu ataendelea kumpa maji. As long as Mungu amekuhakikishia utapata maji, do it. Chimba tena, chimba tena, chimba tena, chimba tena mpaka utakapomwona Mungu amedhihirika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kinachotusumbua Wakristo wengi huwa kwenye stage ya implementation tunakata sana tamaa. Ndio hapo unashangaa kuku zinakufa, biashara inayumba, umefungua biashara mara unakutana na vidada vichawi vinaroga biashara, umekaa hapo mara mtaji umeliwa, mara umekimbia, unasema nafikiri sikuomba sawa sawa, Mungu atakuwa kwenye design. No, Mungu anataka usogee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitu kingine nataka twende taratibu leo, namaliza mapema tu, hata msio na wasiwasi. Bwana anatupa muda mzuri kabisa wa kwenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kutawala na kumiliki, katika kutawala na kumiliki na kuzalisha na kuongezeka, put this in the bold term, Mungu akusaidie kabisa. Sio safari nyepesi, ni safari itakayokutana na vikwazo. This is the thing you should understand. Wala usijipe na nafasi nyepesi nyepesi tu. Mungu hajakuumba wewe kuwa laini, na hii kitu ipo toka asili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, yani pale ndio unafungua Biblia. Mwanzoni kabisa pale. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na roho ya Bwana ilitulia juu ya uso wa maji, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, tena giza. Naye Bwana akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Look there. Nilikuwa natafakari mstari kwa upana sana siku moja, nilikuwa nimetoka kufundisha somo la nuru, lakini nikawa nalitafakari economical, nikawa nalitafakari kiuchumi kwenye kuzalisha. Nikasema aha, kwa hiyo Mungu alikuwa Bwana aliposhuka pale pap, ikagundua palikuwa ukiwa, utupu na giza. Maanake kwa lugha nyingine, alipofika Mungu duniani kwa mara ya kwanza alikutana na challenge ya kwamba hakuna kitu. Mbingu ni mahali patakatifu, pana dhahabu, raha zote ziko huko. Mungu hakurudi kwenye starehe yake. Look there. Mungu hakurudi kwenye starehe yake. Mungu alianza kuform vitu, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akaitenga nuru, ikawa mchana, na giza akalifanya usiku. Akatenga bahari na mjini, akafanya ile kazi kwa siku sita, aka create the beautiful world we have. Kwa lugha nyingine ya kiuchumi, Mungu alikutana na changamoto, lakini alikabiliana na changamoto kwa komandi ya neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Lazima utengeneze ushuhuda kichwani kwako ya kwamba nina changamoto ya kukutana na ukiwa na utupu na giza, lakini unaanza kucommand multiplication yako kwenye maisha yako. Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya changamoto katika jina la Yesu. No matter umekutana na kitu chochote, lazima usonge mbele, kwa sababu kitu chochote chenye asili ya kimungu, kitu chochote chenye asili ya multiplication ya Mungu ni lazima kikutane na ukiwa, utupu na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anatupa conclusion kwenye kitabu cha Yohana 16, jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema duniani mnayo dhiki. Ukiangalia duniani mnayo dhiki, maana yake dhiki kwenye multiplication it is part and parcel. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana mtoto wa Mungu, usije ukaingia kwenye project yoyote ambayo Mungu amekupa vision ukazania itakuwa rahisi rahisi. Ni lazima utakutana na changamoto, lakini changamoto hizo usiziweke kama kitu kinachokukwamisha. Anza kucommand. Umepata hasara, unasema na hii hasara ikafanyike experience, sio hasara kwangu, kwa sababu mimi nakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Umepata watu wa kukatisha tamaa, unasema haijalishi niko kwenye hali gani, ni lazima nifikie hatima yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Haya. Kitu kingine cha msingi natamani sana Bwana atupe.
Ni lazima kwenye kuzidishwa kwako, kwenye multiplication yako, muombe sana Mungu akukutanishe na watu sahihi. Muombe sana Mungu akukutanishe na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika project yoyote, katika kitu chochote ambacho Mungu amekupa fursa ya kusonga mbele, watu ni muhimu sana. Watu sahihi katika maana nne. Watu sahihi kwa maana ya mentorship. Utakaokutana na watu, kwa Kiswahili mentorship ni nini? Utakaokutana na watu ambao watakusaidia kukuongoza njia kwenye kile unachokitaka. It is very important. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi wanaiona kazi. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Ukipata mtu sahihi atakayekusaidia kwenye kukuongoza njia, njia yako inakuwa somehow haina sana shida, kwa sababu kuna mtu atakuwa amekuambia ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Musa alikuwa na kazi nzito sana ya kuongoza wana wa Israeli kiasi fulani compared to Joshua, kwa sababu Joshua alikuwa tayari ameshapata mentorship kutoka kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Ni lazima umuombe Mungu akukutanishe na mtu sahihi wa kukuongoza kwenye njia ya kuzalishwa kwako. Ukakutana na mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani yake, ukakutana na mtu ambaye yuko vibaya, ni aina ya mtu ambaye atahakikisha unadondoka. Sio yeye anataka, ni spirits za ulimwengu wa roho zitakuwa zinacheza na akili yake ili aweze kukuvuruga. Ni lazima uombee mentorship. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umwambie Mungu, nataka kuingia kwenye biashara ya kuku. Unakutana na mtu kabisa anakwambia, I say, yani ni moja ya biashara mbaya sana, haiwezi kufanikiwa. Do you think yule mtu atakusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, ni lazima umuombe Mungu akukutanishe na watu ambao mtakuwa colleagues. Nimetumia lugha ya Kiingereza, Kiswahili colleagues. Mtakuwa mnaendana kwenye vitu vyenu. Kapate muda nenda kasome katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na vijana pale, Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli. Hawa watu Mungu alikuwa amewapa multiplication kwenye eneo la kiroho, lakini wamefika utumwani Babeli. Nukta, wamefika utumwani Babeli. Katika hali ya kawaida hawa watu wakaanza kushawishiwa kuingia kwenye ibada za miungu ya kigeni kwa kula chakula cha mfalme. Kitu kilichomsaidia Daniel, Meshach na Shadrach na Abednego watu hawakijui zaidi. It was not only Mungu wao, lakini kitu kilichomsaidia ni ile combination yao kwa pamoja. Wakasema, Bwana msimamizi wa nyumba, sisi utujaribu kwa mtama tu na uone sura zetu zitakuweje. Angekuwa mtu mmoja peke yake angeweza kukata tamaa, lakini kwa sababu kulikuwa kuna kundi la watu wenye vision moja ambayo Mungu amewapa, wakasogea kwa pamoja, wakakimbia kwa pamoja, Mungu akawawezesha kufikia hatima yao. Ni lazima uombe kitu kikubwa sana. Mwambie Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao ni colleagues kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana, destiny za maisha yetu zimebadilishwa na hawa watu. Ukikutana na mtu ambaye ana pepo wa uharibifu, ukakutana na mtu ambaye ana roho ya uharibifu, it is not easy kufikia destiny yako. Ili ufike destiny, lazima ukutane na watu ambao ni colleagues sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunaelewana wapendwa? Nzuri kabisa, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kukutanisha watu sahihi. Ndio maana anakuambia, nami nitakuinulia watu wa kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wateja wako umewaombea saa ngapi? Unakaa uko unaomba pale kwenye biashara yako hapa, na unakuja mpaka kwa kutoa sadaka. Mungu nisaidie kwenye biashara yangu, nifanikiwe, nifanikiwe. Lakini je, umeombea wateja wako? Leo nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja asubuhi, ananifurahisha sana. Anasema it is very important kuwaombea wateja wafanikiwe nao, ili uweze kuwa na ability kubwa ya kukusaidia kukuungisha. Mtu mwenye hela nyingi atakuungisha sana, lakini wewe unajiombea tu mwenyewe, nifanikiwe mwenyewe, nifanikiwe mwenyewe. Wateja wako waombee, na wateja wako nao wawe na ile ile roho ya kumultiply, ili multiplication itoke kwao iende pia na kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wote tuna ability ya kununua kuku kila siku, wote tuna uwezo wa kula nyama kila siku, wote tuna uwezo wa kubadilisha nguo kila siku, biashara yako iwe Lakini kama wewe peke yako ndo tajiri, alafu hao wengine wote ni maskini, automatically hata lazima urudi uwe maskini. Lazima uwaombee na watu unaowahudumia nao waweze kumultiply. Hivi mnanielewa? Mnanielewa hiki kitu? Roho wa Mungu nisaidie watu waweze kuelewa, nisaidie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I really wish, yani natamani hapa kama mngekuwa kompyuta hivi ni wa program hiki kitu. Yani, lakini Bwana ni kompyuta kubwa zaidi, atawa program zaidi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukitoka hapa tukimaliza semina hii, natamani nikaone ongezeko kwa jina la Yesu. Natamani nikaongezeke kwa jina la Yesu. Nikakue maradufu maradufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, muda wangu umesonga. Nataka nikimbie kidogo nimalizie pointi zangu za mwisho. Kwa hiyo muombe sana Mungu akukutanishe na watu sahihi pote ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao, unisikize kwa makini sana, wana maamuzi juu yako. Imerudi kama ile ya akili pale. Muombe Mungu pia akukutanishe na watu sahihi, not colleagues, watu sahihi ambao wana maamuzi juu yako. Kuna sehemu kwenye maisha yako utapaswa kukutana na watu watakao decide destiny ya maisha yako. Utakutana na bosi wa kukusainia barua, utakutana na mtu wa TRA, utakutana na mtu wa sehemu yoyote. Lazima kwenye sehemu ya maisha yako utakutana na mtu ambaye ana maamuzi juu yako. Lazima umuombe Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Ukakutana na mtu ambaye sio sahihi, atakuyumbisha. Nilikuwa napewa siku moja ushuhuda wa Mchungaji Eda. Mchungaji Eda yeye original alipokuwa anaimba alikuwa ni mwalimu wa kwaya, na lengo lake haswa alikuwa anataka aende akasomeshwe muziki, lakini akakutana na mtu sahihi kwenye maisha yake ambaye Mungu alipandikiza vision ya kwenda kusomea uchungaji, akabadilisha mtazamo wa kutokea kwenye muziki akampeleka kwenye uchungaji. That's what we say, unaombea mtu anayefanya maamuzi. Hakuwa rafiki yake, hakuwa yoyote, lakini aliona tu huyu binti ana nini? Kwa nini tusisomeshe na mchungaji, hatuna wachungaji wa kike? Kwa nini huyu naye asiende? That is very important kwenye maisha yako, kukutana na watu ambao watafanya positive decision kwenye maisha yako, ndipo utaweza kumultiply katika nchi ya kupawe Bwana Mungu wako. Ombea watu ambao watakuwa na positive impact kwenye maisha yako. Kataa watu ambao wana mtazamo hasi kwenye maisha yako, wasifanye maamuzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza kukutana naye basi tu ana roho mbaya, ana pepo mbaya, anasema Bwana, huyu mtu aniache. Lakini Mungu akakutanisha na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na utakutana nao kwa jina la Yesu. Na utakutana nao kwa jina la Yesu. Mimi nina uhakika kwa 100% Mungu atakusaidia, na kwa sababu umemtumaini yeye utakutana na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka tuendelee kidogo kwenye multiplication. Muombe sana Mungu, muombe sana Mungu, usikatae wito wake hata kama mazingira na vitu vinavyokuzunguka havikubaliani na hilo jambo. Usikatae wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10 utaenda kusoma, utagundua ya kwamba Yeremia alimpa sababu nyingi sana Mungu. Mimi ni mtoto, sijui na nini, lakini Mungu akamwambia nalikujua toka tumboni mwa mama yako. In a very simple words, katika wito ambao Mungu anakupa sasa, wito wengine wanafikiria kuja madhabahuni. Kumtumikia Mungu ni kuitumikia jamii. Kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupa, not necessarily hapa kanisani, sehemu yoyote ambapo utatumika, ambapo utakuwa kunamzalishia Mungu uzao kiroho, kimwili, hakikisha wito huo una uvet kwenye maombi. Mwambie Mungu, ninatamani kusogea, lakini je, kusogea kwangu Mungu kuko sambamba na wewe? Usimuulize Mungu maswali. Mungu amekupa kabisa fursa. Niliwaambia hapa jana, nikawaambia umetumia fursa ngapi ambazo Mungu amekupa. Mungu amekukutanisha na watu wangapi hujazitumia kabisa? Ni kwa sababu unakataa wito wa Mungu kwenye maisha yako. Unasema kama Yeremia. Kuna mwingine Mungu amempa nafasi kabisa hapa ya kufanya biashara, lakini anasema mimi ni mtoto mdogo, biashara nitafanyeje? Wateja nitapata wapi? Mwambie Mungu, nipe hatua za kusogea katika lengo lako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza na pointi yangu ya mwisho hapa.
Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuwa wewe Bwana ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ongezeko lolote katika nchi ambayo Bwana ametupa duniani linatokana na mbegu sahihi. Mwambie jirani yako, mbegu sahihi. Kwa lugha nyingine nyepesi, Mungu ana kawaida ya kutengeneza mbegu mbalimbali kwa ajili ya mafanikio yako. Mbegu yoyote ambayo itakuwa mbaya kwenye maisha yako haitazalisha. Lazima muombe Mungu mambo mawili kuhusiana na mbegu. Moja, muombe Mungu akupe kitu chako sahihi, kwa lugha nyingine akupe mbegu sahihi utakayofanikiwa kwenye maisha yako. Lakini pili, akupe udongo mzuri. Sasa hapa udongo mzuri unaweza ukatafsiri vipi? Niliwafundisha jana. Udongo mzuri maana yake Mungu akupe rasilimali sahihi za wewe kuweza kufanya. Ndio maana watu wengi sana analalamika sijafanikiwa. Na hapo utafanya mfano wa mpanzi. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu, lakini pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza Biblia inakuambia nami nimewawekea mbegu. Tunataka kusoma sasa mstari pale Mwanzo sura ya kwanza 1:15. Nami nimewawekea mbegu pale. Maana yake ni kwamba mbegu iliyoko ndani yako Mungu amekupa izalishe. Sasa kama sio mbegu sahihi haitazalisha. Muombe Mungu sana, kama mbegu yako haiko sahihi aibadilishe, kwa sababu yeye Mungu anasema anaweza kubadilisha dhambi zako hata zikiwa nyekundu kuzifanya nyeupe kama nini? Theluji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tumepotea sana, ni kwa sababu hatuna mbegu sahihi. Waefeso 1:11 anasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukuchaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Je, wewe unafanya mambo kwa shauri la mapenzi yake? Kwa lugha nyingine nyepesi, je, una mbegu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi sana Mungu akikupa idea ya kufungua kitu fulani au akikupa fursa fulani. Sasa nakwenda kumaliza kabisa na tutasoma hiki kitu vizuri kabisa na ujifunze vizuri kabisa. Kitu cha mwisho kwa leo, Mungu akikupa nafasi, akikupa fursa, ni lazima akupe na vitendea kazi, lazima akupe na instruments. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa kitu chochote, lazima pia akupe na vitendea kazi. Maana yake kwa lugha nyingine nyepesi, Mungu anapoamua kukupa wewe kitu chochote, hawezi kukupa kitu hivi hivi. Ndio maana nenda kasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 na mpaka 22, utakutana na habari za Musa. Musa alipokuwa pale, pamoja na kupewa maelekezo, pia Mungu alimpa instruments, alimpa fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwenye maisha yako amekupa kitendea kazi. Ni lazima uingie kwenye maombi, muombe Mungu akuonyeshe instrument za maisha yako, akuonyeshe vitendea kazi za maisha yako, ili uweze kumultiply katika nchi ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametudesign sio kuishi kwa miujiza. Mungu ametudesign kuishi kwa kuzalisha, kuzaa, kuongezeka na kutawala. Usitamani hata siku moja kuishi kwa muujiza. Wewe sio zao la miujiza. Wewe ni zao halisi la Mungu Baba ambalo Bwana amekupa kumiliki, kutawala na kuendeleza dunia ambayo Mungu amekupa kwenye rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema, tazama nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, yasema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Katika kitabu cha Yeremia 29:11. Tusimame watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana. Tutasogea kesho kwenye kipengele cha muhimu sana ambacho tutaenda kwenye mambo ya kiroho. Hapa nilikuwa najaribu kukua sana mambo ya kiuchumi. Kesho tutaenda kwa mambo ya kiroho ambayo yanazuia multiplication. Tutaangalia mambo ya generation curses. Tutaangalia mambo ya family issues, ni namna gani yanazuia baraka zako, ni namna gani yanazuia baraka zako. Mungu atakwenda kutufungua sana, na ninaamini lazima tusogee kwenye kile anachokitaka. Tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani Kwa nini hatuendelei? Hapa nilikuwa nawapa mambo principles za msingi, lakini kuna namna katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinazuiwa. What are the things? Ni kitu gani ambacho kinatokea mpaka tunashindwa kufikia hatima zetu? Mungu ni mwaminifu sana na anatuwezesha sana, anatamani tusogee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunakwenda kuombea jambo moja tu, jambo moja tu la kubwa sana ambalo Bwana anatuongoza leo. Ajenda yetu mbele za Bwana ni kutamani Mungu akutumie kwenye fursa zake. It is just a very unique prayer. Mwambie Mungu jioni ya leo kwamba unatamani akutumie kwenye fursa zake. Kama kuna namna yoyote Bwana anataka kukupa biashara, Bwana anataka kukupa kisomo, Bwana anataka kukupa shamba, which any place, kama Mungu amekuita kwenye eneo la utumishi, basi Mungu akutumie kwenye fursa zake mbalimbali. Na uombe toba kama kuna namna yoyote Mungu alikuita ukamletea Bwana maswali kama alivyofanya Yeremia. Bwana, ili mimi siwezi. Kuna kipindi Mungu alishakupa fursa ya biashara ukaichezea. Kuna kipindi amekupa fursa ya kilimo ukaichezea. Kuna wakati fulani alikuletea kabisa kuwa kusaidia ukachezea. Mwambie Mungu unatamani sasa Bwana akutumie kwenye fursa zake. Na si ajabu Mungu ameshakupa fursa nyingi sana, lakini kwa sababu tu hukuwa na maarifa ya kwamba huyu ni Mungu, hukutambua hiki kitu. Na kama kuna nguvu zozote za giza ambazo zinazuia kuona fursa, maana kuna wengine wanazuia na nguvu za mapepo, kama vile Danieli aliposema ya kwamba Bwana alishamjibu, lakini wakuu wa Uajemi walikuwa wamezuia. Bwana akapata kufungua kwa jina la Yesu. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana sana sana, hautatoka kama ulivyo. Kesho ndio maana nikawaambia tutadili na ancestral zinazozuia multiplication. And in fact Jumamosi Mungu akitupa neema tutakuwa na very heavy prayers kwa ajili ya watoto pia, ambao nao tunatamani tuwaombee neema, maana uzao pia wao unazuiwa. Ndio maana lazima uwe makini sana kuomba multiplication iendelee, kama alivyobarikiwa Ibrahim, akabarikiwa Isaka, akabarikiwa Yakobo, akabarikiwa Yusufu na kuendelea. Lakini katika laini hiyo hiyo Esau akubeba baraka ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika baraka ile ile wakina Yuda wakubeba baraka ile ile. Kuna namna ambayo lazima tumuombe Mungu sana multiplication kwa ajili ya generation zetu, na ni vitu gani ambavyo tunavitaka kwa watoto. Ajenda yetu kubwa sana hapa ni kumwambia Mungu akutumie kwenye fursa ambazo Bwana anakupa, na kama kuna nguvu zozote za giza ambazo zinakuzuia kufikia hatima yako, Bwana akakusaidie. Hakuna mtu mdogo, nimewambia usidharau mwanzo mdogo. Kuna mwingine anasema mimi labda ni mdogo, mimi nina hiki, lakini bado Bwana amepanda mambo makubwa sana kwako. Na katika ulimwengu wa roho hakuna mpaka. Mungu atagusa mpaka hata watu ambao hawapo hapa. Mungu anakwenda kugusa hata yale mapandikizi, hata kama ulinenewa maneno fulani huko kwenu yakazuia fursa, huko sijui Kilimanjaro, Mpanda na Manyere, nguvu za Mungu huko huko zinakwenda kufungua mafundo, kwa sababu Biblia inasema na mimi Bwana Mungu amenipa nguvu za kufungua mafundo. Tunatamani tumuone Mungu ukiwa free mindset yako katika multiplication, na Mungu akapate kukupa fadhila zake, maana amesema nawe ukazidi sana katika nchi, ukazidi sana katika nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye Mungu ni mwaminifu sana. Mwamini Mungu tu kwa imani, mwamini Mungu tu kwa imani ya kwamba Bwana anakwenda kufanya. Hakuna namna Bwana atakwenda kuzuia katika sehemu yoyote. Just pray, just pray. Na mwambie Mungu kwamba wewe ni mtoto wake na Bwana anakutamani sana, maana yeye ni Mungu atendaye mambo makubwa kwenye maisha yetu na Mungu mtakatifu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote mandalababasata Kwa nini? Roho Bwana ananiambia kuna watu wana huzuni mkubwa sana kwa sababu tu hawavuki sehemu, hawavuki sehemu. Lakini yupo Mungu asikiaye maombi, yupo Mungu mwenye huruma, yupo Mungu mwenye rehema. Sio kwamba tu akakuvushe, lakini akakushangaze katika jina la Yesu. Bwana, wakumbuke watoto wako. E Bwana, kumbuka sisi ni watoto wako Bwana. Sio kwamba tu tunakupenda, lakini Bwana tunakutaka. Wale watu ambao Bwana unawajua mwenyewe, hujanitajia kwa majina, lakini Bwana unawafahamu. Na wengine wanalia kwa sababu ya ndugu zao walioko mbali. Bwana unawafahamu, unawafahamu. Hawavuki sehemu kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya mivurugano, kwa sababu ya mifarakano. Wengine mioyo yao imekata tamaa kabisa, wameona kwamba haiwezekani, wakazoea kama yule mwanamke Mshunami ya kwamba Bwana wao ni tasa, hawasogei mbele. Lakini Bwana bado ulimtuma Elisha katika hali ya uzee, bado Bwana alipata mtoto. Nami Bwana mtumishi wako umenituma, kawafungue Bwana, kafungue Bwana, kafungue kuvuka kwao, kafungue kuvuka kwao, kafungue kuvuka kwao, ili Bwana watakapokuja mbele zako wasije na sadaka za machozi, waje na sadaka za shukrani. Wasije na sadaka za machozi, waje na sadaka za shukrani. Wakaseme kama si wewe Bwana, ni nani aliyewatendea mengi Bwana? Mungu Baba, wamekuwa wakisikia kwa wengine na Bwana wanatamani wasikie. Watendee sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shika sadaka yako. Bwana kama atakupa kibali, ukifika nyumbani just pray for one thing, endelea kuombea. Mwambie Mungu akapate kukuvusha. Kuna mstari na uona kuna watu wametolewa kwenye maisha yao hawasogee. I see the line, I see the line, I don't know. Na uona mstari kama ukuta mgumu sana. Kuna watu fulani waga hawavuki kwa sababu ya mambo. Kuna watu tu hawavuki. Nenda kaombe, ukasema Bwana nataka kuvuka. Mwambie Bwana nataka kuvuka. Kama vile ambavyo wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu, want to cross that road. Kuna watu wamefungiwa viwango sehemu fulani, kuna watu wamefungiwa kwenye maeneo ya familia, kuna wengine ndoa zao zimeharibika kabisa, hawavuki eneo hilo. Kuna wengine biashara zao zimevurugwa, kuna wengine hawavuki kwenye eneo la uchumi hata kidogo. I see the line, I see the line. Mwambie Mungu nataka kuvuka, nataka kuvuka eneo Wote walipendao uwape fursa ya kutoa sadaka. Bwana, tunakuabudu, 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 tunakuabudu. We glorify you.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wameyaleta. Tunayakabidhi mikononi mwako. Shughulika na roho zetu, shughulika na miili yetu, shughulika na huduma hii tunayoifanya kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru kipekee kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama kwa ajili ya neno lako. Yesu Kristo, endelea kumpaka mafuta ya Roho wa mioyo. Endelea kuweka maneno yako ndani ya kinywa chake. Lakini Mungu, nene na kila mmoja. Na umenena nasi Bwana Yesu kupitia mtumishi huyu. Tunakushukuru na kulibariki jina lako. Yesu ishie milele, Yesu wa milele, endelea kututendea miujiza, endelea kututetea katika shughuli mbalimbali. Na tutakapotawanyika mahali hapa, tusaidie Bwana, tutawanyike pamoja na wewe. Na kesho tunaikabidhi mikononi mwako. Mwenye kutuhudumia siku ya kesho, Bwana Yesu, ni wewe peke yako. Kwa utukufu tukikushukuru kwamba Mungu umetenda kupitia mtumishi uliyemwandaa mwenyewe. Amen. Amina. Amina. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wetu Mwakapala. Mungu amemtumia sasa na mapenzi yake. Yes. Unajua kila siku itwapo leo Mungu anafanya. Jambo la kwanza ni washukuru kwa ninyi nyote mliofika kwa ajili ya kupokea neno. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ninamshukuru sana kila mmoja mmoja, najua Mungu ataendelea kusema na wewe. Lakini huwa kwanza tunafanyaga deliverance hapa mchana, na ndio maana tunaona Mungu anatutendea. Tuna muda mrefu sana wa kuomba na kukesha hapa. Sawa? Kwa hiyo kesho kuanzia saa 8 kama unahitaji kuzungumza na mimi, karibu. Dada, kesho naomba unione. Petro, naomba niongee na mke wako kesho. Lakini nawaomba tena wale ambao hawajafika waje. Naomba mje mniletee yule mtoto wa Dr. Glory. Sisi hatutaki kuchukua muda mrefu sana hapa, si ndio? Tukishamaliza mchana, tumekuwa na mchana mrefu leo kwa sababu ya kuombea watu wengine, si ndio? Sasa wewe usikae nyumbani eti kwa sababu ni saa 11. Njoo mapema ili tuongee, tuone nini kilichoko ndani. Unajua shetani anaweza kaondoka leo, kesho akarudi, anakujaribisha na kupima umesimama. Tulipokuwa tunamwombea mtu mmoja akasema sasa hivi tumerudi jeshi, tuko 130, wanaume 4, wanawake 126, wanaume 4, wanawake 126. Tumechukua muda sana hapa. Sasa usije ukafikiri hapa ndio mwisho wa mambo yote. Maombi huwa ni endelevu, si ndio? Kwa hiyo njooni tuombe saa 8, saa 9, ukiwahi utaniambia. Amina. Karibuni sana. Nawashukuru sana. Tusimame na tupokee baraka za Bwana. Lakini kabla hatujapokea baraka za Bwana, naomba mtambue viongozi wetu wa jimbo wa vijana, umoja wa vijana wa jimbo. Leo unajua ushirika wa Mwangaza umekuwa mkubwa, kwa hiyo vikao vinafanyikia hapa vya jimbo. Naomba mwenyekiti punga mkono umoja wa vijana, huyo ndio mwenyekiti, na mwenyekiti msaidizi, huyo ndio mwenyekiti msaidizi, na mtunza hazina wa jimbo huyu hapa. Yaani tuko kwenye maandalizi ya kwenda Tabora. Jamani, ukiwa na uwezo wa kumpeleka mmoja tutashukuru. Mmoja wa ushirika hao. Si unaona? Na wanatakiwa waende Tabora. Tunaendaje tusipopelekwa? 220,000 kwani ni hela nyingi sana. Mnaweza mkatupeleka bwana. Tukienda Hapa tukafanya huduma kule, Mungu atafanya kitu kingine tena kule. Na mimi naamini hivyo, naamini. Lakini Mungu awasaidie na Mungu atusaidie. Ninaomba tupokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yale mapepo yameshatoka.